E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Jux pamoja na PRISCILLA kama nilivyokuambia kwamba Jux siku ya jana alikuwa na PRISCILLA kule Mbeya kwenye Wasafi Festival na aliweza kumpandisha PRISCILLA jukwaani, wakawa wanaimba na kucheza wimbo wa Ololufe Mi, wakakumbatiana pale kwa mashabiki. PRISCILLA akawapa hai mashabiki, kisha akarudi zake kwenda kukaa. Sasa hapo watu wamekuja na kusema kila lenye mwanzo basi waga halikosi mwisho. Anasema malizieni wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Any Nigerian here should please kindly unfollow this mumu. Huyu akaja akasema kabla yenu alikuwa ana followers wengi tu, kwa hivyo kumunfollow haileti mabadiliko. Huyu akaja akasema kwamba yes, dead followers without engagement. Anyway, make sure una use this last one hold body. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani mliitwa si ni shobo zenu tu, yaani mnajitekenya wenyewe na kucheka wenyewe. Kwa sasa kwamba sijui Jux alikoseaga nini, mara achambe nguo za demu wake, mara lenye mwanzo alikosi, kwamba sijui Jux alikukoseaga nini, mara uchambe nguo za demu wake, mara useme lenye mwanzo alikosi mwisho, wewe ni fulu mchawi. Huyu akasema pia kwamba alimtaka Jux akamkataa, kwa sasa kwamba the wedding will happen, the wedding will happen and this blog will cry bloody. Chege Banza. Huyu akaja akasema amen, kwa sasa kwamba amen, kwa sasa kwamba we are waiting for all of them because many of them will stop blogging on that day of the marriage. Kwa sasa kwamba halikosi kuwa na ndoa. Anasema kwamba mchawi sana wewe. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? The ending that will not end but grows to love JP in your faces. Huyu akaja akasema yes yo. Huyu akasema kwamba yes amen. Kwa sasa kwamba the ending that leads to marriage. Anasema kwamba na utalia sana siku hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema we don't need him to be happy for them. Let him stay bitter because that his is kind of person. Kasa kwamba better be happy for others so you can move forward in life. Free your mind and radiate positive energy. Huyu akaja akasema kwamba ndoa tunayo na tunatamba nayo. Kwa sababu kwamba try to be happy for others for once today is Sunday for goodness sake. Huyu akasema pia kwamba say after me I'm a witch. Huyu akaja akasema pia kwamba msiwaombee mabaya jamani, kwa sababu kwamba alipandishwa hadi majukwani, lakini sasa hivi imebaki story. Yakaja akasema pia kwamba wewe ndo mchawi mwenyewe, kwa sababu kwamba mwisho upo tu kama Pididi. Huyu akasema pia kwamba what is her problem? Anasema she better please piss me off. Huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu, huyu akasema kwamba du, huyu akasema kwamba umbea tu lakini kula, kwa sababu kwamba mwisho usioisha, kwa sababu kwamba na mwanzo, kwa sababu kwamba mwanga mkubwa wewe. Watu hawapendi kweli kweli ile penzi livunjike. Kwa hivyo watu ambao wanakuwa wanawaombea mabaya basi wanavaa kwa matusi na vichambo kweli kweli. Unaona bwana, wanawavaa kwa matusi na vichambo kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba what a bitter low life. Huyu akaja akasema pia kwamba Zumu utapigwa na wa Nigeria kwa sababu kwamba go check your mental health because the couple has come to stay. Kwa sababu kwamba shy shy girl. Huyu akasema kwamba love bites. Kwa sababu kwamba tupendage kubless mahusiano ya watu, la sivyo unayesema wataachana Ndo wewe hutadumu kamwe kwenye uhusiano lolote, alafu wenzako wataenda na kuendelea. Huyu akaja akasema toka hapa bwana, kwa saa kwamba uwe Mtanzania, kwa saa kwamba JP is the deal, anasema kwamba is forever thing, kwa saa kwamba tell your mother to finish your caption in your haya bwana, kwamba JP 2025 forever, kwa saa kwamba nothing way anymore, one me, this person is crushing on Jux, but sorry, is late already, you can't have him. Yawasa kwamba acha watu wapendane jamani, kwa saa kwamba Tanzania God bless you all, see love everywhere. Kwa saa kwamba Olori Buruku, kwa saa kwamba una roho mbaya sana wewe, kwa saa kwamba kama imewahi ambiwa sikuachi na ukaachwa, cheka tu kwa emoji. Kwa saa kwamba ravu alafu tunayo tena ni harusi kwamba harusi tunayo tena ni harusi ya kitaifa. Yakaja akasema bad belly. Huyu akaja akasema nawapenda sana hawa watu, kwa sababu kwamba kufuatilia maisha ya watu tu, kwa sababu kwamba end in good for people, kwamba end in good, you people lack love, why so bitter, kwa sababu kwamba mental health case. Akasema kwamba wataachana tu. Huyu akaja akasema pia kwamba ila na wewe dada yangu ukosagi neno. Huyu akaja akasema pia kwamba du, watu mna maneno kweli kweli. By the way watu wanasema jamani, acheni kuwaombea hawa watu mabaya. Waombeeni mema, wafanikiwe katika mahusiano yao, watengeneze familia, wafanye kila kitu kizuri na mambo yatakuwa bambam.